Suala la wagombea nalo wenzangu wamelizungumza, mimi nataka nilikumbushe na naomba nikazie katika hili, kwa sababu tukikosea katika hili tutakosea yote yaliyoko mbele yetu. La kwanza tukumbuke kwamba unagombea kutafuta kitu gani? Unagombea ili chama kikupe dhamana, wenzako ndani ya chama wakwambie nenda katuwakilishe. Hakuna la mtu lake binafsi, au lipo? Kama wewe mwenyewe una lako binafsi, wewe hutufai kuwa mgombea. Wewe hutufai kuwa mgombea. Unakuja kuwa mgombea kupeperusha bendera ya chama hichi, kusema kwamba jamani, niaminini, kiaminini chama chetu kuwasimamia udiwani katika wadi hii, au sivyo? Kwendi kusema hiyo ya sifa za kwako wewe ni kwa sababu umeaminiwa na chama, au vipi? Umeaminiwa na wanachama wenzako, lakini unalokwenda kulifanya kule ni kulifanya lile ambalo chama chetu inataka kulisimamia. Sasa kuna wengine wanaodhani kwamba wao wanakwenda wana biashara zao binafsi, ugombea ni jambo lao binafsi. Kuna watu humu anakwenda kugombea, akipata ndio yeye ni ACT Wazalendo. Wenzake wakimwambia yeye atakuwa kuanzia siku hiyo si ACT Wazalendo. Kweli si kweli? Wapo watu wa namna hiyo, tumewaona miaka imepita. Lakini kuna watu wanakwenda kugombea azima apate yeye, umekuwa ni uhasama na mwenzake anayegombea. Haya mambo gani? Haya mambo ya kijahili kabisa. Huko siko tuliko. Unakwenda kugombea wenzako, chama chetu kiseme kwamba yes, wewe ndio utakuwa anayegombea mwenzako, na yeye kaona anao uwezo wa kugombea, au vipi? Uhasama uweje? Utokee wapi? Hakuna jimbo la mtu, hakuna wadi ya mtu, hakuna nafasi ya mtu. Ni utaratibu ambao tumejiwekea. Ndio maana wengine katika nchi za wenzetu hawana utaratibu huu. Sisi tumelazimishwa tutumie tu utaratibu huu, lakini mwisho wa siku kinachokwenda ni chama. Kuna nchi wana kitu wanaita PR, proportional representation. Ikishakupigwa, mkishakwenda mnakwenda kama chama kwenye kura. Mkishakupigiwa kura, chama ndio kinasema fulani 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 ndio mtakuwa wabunge. Tumepata viti 20 vya ubunge, nani na nani ndio mtakwenda kwa wabunge. Kwa sababu kinachokwenda mwisho wa siku ni nini? Ni chama. Tunafahamiana? Kuna wengine tunaombeana mpaka maafa. Anasema jamani, haanguki huyu, kama kwamba una hakika. Maana wengine tunatoka mpaka kwenye misingi ya imani na dini zetu kwa sababu ya kitu kidogo gombea. Maana una hakika kama utakwenda kupata hicho unachokigombea. Yapo hayo jamani, hiyo sio akhlaki ya chama chetu, sio akhlaki za wanachama wetu. Sisi tunataka kutengeneza palipoharibika katika nchi hii, na zilizoharibika katika nchi hii ni nia za watu, nia za viongozi. Ukiwa tuna kiongozi wa namna hiyo, Huyu haendi kufanya tunayotaka kufanya chama chetu, huyu hatufai. Kwa sababu sisi, mimi nataka kugombea urais, lakini Allah ni shahidi wangu kwamba anajua sijawahi kuutamani urais kwa sababu Othman Masoud awe rais, kwa sababu wenzangu wamesema chama chetu kitawakilishwa vizuri